Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Siku ya Jumanne tarehe 28 Oktoba mwaka 2025, Rais William Ruto alifanya kikao na viongozi wa kaunti ya Nakuru pamoja na wananchi 10,000 wa kaunti ya Nakuru, mkutano ambao uliweza kufanyika katika ikulu ndogo ya Nakuru, yaani Nakuru State Lodge. Wale ambao mnakumbuka vizuri, kabla ya Raila Odinga kuaga dunia, kuna mikutano ambayo Rais William Ruto alikuwa anafanya. Anawaita wananchi kutoka kwa kila county au kila constituency, wanaenda Statehouse Nairobi, wanafanya kikao na yeye, wanaambiwa wainue vidole juu ya hewa, vidole viwili wakimaanisha two term, kisha wanapewa pesa, wanarudi nyumbani. Sasa baada ya Raila Odinga kuaga dunia na kuzikwa, William Ruto tena amerudia ile mikutano yake. Hii leo alikuwa katika kaunti ya Nakuru kabla hajaweza kutoka Nakuru na kuelekea Baringo, mahala ambapo alifanya kikao na wananchi 10,000 wa kaunti ya Nakuru na viongozi. Kwa wale wananchi ambao waliweza kufanya na wao kikao, walikuwa wameambiwa kwamba wakiona kamera ikikuja karibu na wao wanainua vidole viwili juu ya hewa wakisema kwamba two term. Kisha walipolipwa pesa zao 10,000 each na kwenda nyumbani, mpenzi mtazamaji, wengine wao walianza kumwimbia William Ruto, togo kira tene, togo kira tene, togo kira tena, wampeleke nyumbani one term. Wengine wakaanza kusema kwamba William Ruto kazi imemshinda. Katika kanda hii ninaomba tuweze kuangazia kwa undani mbona wananchi wameamua kwamba kukula ni kwa William Ruto, kura ni kwa upinzani. Naomba uweze kunisikiliza vizuri. Wananchi wameamua kwamba kukula, wakule pesa, wanakula kwa William Ruto kwa sababu zile pesa ni za mlipa ushuru, lakini kura, vote, watapiga kwa mrengo wa upinzani. Kama wewe ni mgeni, na kuomba upige subscription, kwa sababu hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kuinua hichi kituo cha Kenyan Media ili tuendelee kupanuka, tukue familia kubwa. Hichi kituo ni cha sisi wote, sio changu mimi peke yangu. Na mpenzi mtazamaji, I'm just asking a well wisher. Just asking a well wisher, hichi kitu bana kimetuzimikia. Hii WI-FI ambayo tunatumia imeweza kutuzimikia. So endapo kuna yule mwenye ataweza akajitolea atulipie, itakuwa ni vizuri. Imezimika, hii ni siku ya pili. So mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo, rais akaweza kuchapisha hivi: "We gathered as a united people to take stock of the tremendous progress we are making together across the country and in Nakuru County in building a prosperous and inclusive Kenya. At Statehouse Nakuru, hosted grassroots leaders from the county for an open and constructive dialogue on our shared journey of transformation and renewal. We reflected on the milestones we have achieved in strengthening our economy, enhancing agriculture production and productivity, expanding our road network and advancing the dream of affordable housing for all." Ladies and gentlemen, ukiweza kuona picha hapo, unaona wananchi ambao walikuwa wameambiwa wakimwona William Ruto wainue vidole viwili juu ya hewa, wakiinua wakimkaribisha Bwana Ruto. Cha kushangaza mpenzi mtazamaji, baada ya huu mkutano kukamilika, the same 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 people who attended walikuwa wanamwambia William Ruto, unajua aje, uongozi umekushinda. Number 2, Hatujui utakuja kuwaambia nini wananchi kipindi cha kampeni za 2027, kwa sababu yale yote ambayo uliweza kuambia wananchi bado hujaweza kuyatimiza. Number 3, wakamuimbia kwamba wewe ni one term.
Ruto, imani yako kwa Wakenya isha isha kabisa. Hata sijui kampeni ya 2027 utasimama uambie nini watu, kwa sababu chenye uliahidi watu haujatimiza, na sasa kwa kampeni tena ukikuja utaahidi nini na hujatimiza ahadi yenye ulianzia nayo? Asante.
Hii serikali ya Ruto, serikali Ruto ameteresa na mimi naona kama anaenda akianguka. Na hata hiyo mwaka kumaliza hiyo tano, umeona ni sita kubwa sana. Hii kazi imeshinda wewe, watali uende nyumbani hata wewe.
Tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene, tukaingate Ruto, tukaingate Ruto, tukaingate Ruto, tukaingate Ruto, mena Kindiki, tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene, tukaingate Ruto, tukaingate Ruto, tukaingate Ruto, tukaingate Ruto, mena Kindiki na athiĩ Sugoi, na athiĩ Sugoi, na athiĩ Sugoi, mena mũka wewe one time.
Ni jambo la kushangaza mpenzi mtazamaji kwamba rais ameanza kampeni mapema sana hata kabla ya IEBC kutangaza kwamba mlango wa kupiga kampeni umefunguliwa. Ukitaka kujua kwamba ni kampeni, anawalipa vijana, anawapeleka wanaketi na yeye wanafanya mkutano. Kama ulikuwa ni mkutano wa maendeleo, mbona watu wanainua vidole viwili juu ya hewa kama sio kampeni? Jiulize. Kama William Ruto alikuwa ameenda mkutano wa kufuatilia maendeleo, mbona alipe vijana waweze kuinua vidole viwili juu ya hewa? He wants to create a perception that anapendwa. He wants to create a perception that vijana wanampenda na wamekwisha amua kwamba yeye aongoze kwa miula miwili, kitu ambacho hakitawezekana. Oh yes, hakitawezekana. I'm telling you the truth. Umesikia wengine wakimuimbia wimbo wakisema kwamba yeye ni one term. Wengine wamemwambia Rais Ruto ajiuzulu kwa sababu hawaoni kazi yake. Wengine unasikia wanamwambia kwamba 2027 hawajui kile ambacho atakuja kuambia wananchi. Ni kitu gani hichi ambacho kimechochea wananchi kuzungumza hivi licha kwamba walikuwa ikulu ya Nakuru wakapokezwa pesa wakamsikiliza William Ruto wakiwa wanaongozana na Susan Kihika? Number 1, the ongoing lecturers strike. Imagine katika taifa letu la Kenya, mgomo wa waathiri wa vyuo vikuu lecturers umeingia wiki yao ya 7. This is the 7th week since the lecturers waliamua kugoma. Badala ya William Ruto kuketi chini na hawa lecturers awasikilize yale ambayo wanataka, awape sikio, kama kuna pesa awape pesa zao, kama hakuna awaahidi, awaambie atakuja kutimiza. Ameamua kulenga mgomo wa lecturers. Lakini mikutano ambayo anafanya ni ya uchaguzi wa mwaka 2027. Automatically serikali ya Bwana Ruto imeweza kuzika masomo kwa wanafunzi. Kwa nini? Ingekuwa najali wanafunzi, hata ule mgomo wa lecturers haungepita hata wiki moja. Sasa hivi wazazi wanauma vidole. Kwa nini? Walitafuta karo ya chuo kikuu, karo ya universities wakapeleka shuleni, lakini watoto wako nyumbani. Semester iko karibu kuisha. Unadhani kwamba Wakenya watasikia vizuri? Semester iko karibu kuisha, lecturers wamegoma, watoto hawajaweza kusoma, Na unajua ufunguo wa maisha bora ya kesho ni masomo. Cha kushangaza, watoto wa hawa viongozi huwa hawasomi katika shule ama universities za serikali, public universities. Watoto wa hawa viongozi huwa wanasoma private universities. Unfortunately, wakati mwingine huwa wanatolewa katika taifa letu la Kenya, wanapelekwa rubaa za kimataifa, wanaenda kusomea pale. Viongozi hawa hawataki kutusikiliza sisi, wawalipe lecturers warudi shuleni wafunze wanafunzi, lakini kitu ambacho wako na haja nacho, vijana wainue vidole viwili juu ya hewa. That is the reason number one ambayo imeweza kuchochea vijana na wananchi na Wakenya kumwambia William Ruto ni one term, licha kwamba waliingia ikulu ya Nakuru wakapewa 10,000 each. Number two, unfulfilled campaign promises. Sio mimi nimeweza kupika hiyo pointi. Kama ulikuwa makini kusikiliza, ulisikia huyo Mkenya akimwambia Rais Ruto hivi: hatujui ni kitu gani ambacho utakuja kuambia wananchi kipindi ambapo hatujui ni kitu gani utakuja kuambia wananchi 2027 kipindi ambacho haujaweza kutimiza ahadi za kampeni. So kuna ahadi kochokocho ambazo rais aliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni. Number one, hataongeza ushuru. Mnakumbuka kipindi ambapo William Ruto alikuwa naibu rais alipokuwa anapiga kampeni, alikuwa anamsomea Uhuru Kenyatta, bwana, mnaongeza ongeza mafuta bei. Lakini sasa hivi yeye ndio dereva, yeye ndio mwenye ameshika usukani, anaongeza mafuta bei, anaongeza ushuru, kazi zimekosekana katika taifa letu la Kenya. Serikali yake imekataa kumaliza ufisadi. Mambo kama hayo ndiyo yanachangia mpaka wananchi kuweza kumwambia one term na kumwambia kwamba hata sometimes kumaliza miaka hii mitano itakuwa ni shida. Kwa nini? Hajaweza kutimiza ahadi za kampeni. So wananchi wameamua kwamba kukula ni kwa William Ruto, lakini kura ni kwa mrengo wa upinzani. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ufisadi, matumizi mabaya ya mamlaka kwa kuweza kuagiza maafisa wa polisi kuwapiga risasi wananchi ambao wataandamana ni kitu ambacho kiliweza kuwakera wananchi. And even remember, Nakuru is a cosmopolitan county. Iko Nakuru, iko Mount Kenya, iko Rift Valley. Kuna wale ambao hawakusikia vizuri Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani kwa sababu walipiga kampeni na William Ruto, na wao wanasubiri 2027 wamwadhibu William Ruto kwa kumpeleka nyumbani, na ndio maana wanamwambia one term. What can you advise President Ruto? Hizi siasa ambazo ameanza za mapema hata ndizo zinafanya mpaka anaambiwa one term. Kwa sababu gani? Mamilioni ya pesa yalitumika hii leo hapa kuwahonga wananchi kuimba two term, lakini kuna watoto wa wazazi ama kuna watoto ambao wako nyumbani, kuna vijana ambao wako nyumbani wa university kwa sababu lecturers wamegoma. Badala ya kulipa lecturers warudi shuleni wawafunze watoto, kazi ni kuhongana ili aweze kuambiwa two term. Wazo lako ni lipi?